Chuo cha VETA Chunya kiko katika halmashauri ya wilaya ya Chunya, mkoa wa Mbeya, na ni chuo ambacho kilianza kufanya utekelezaji wa utoaji wa mafunzo mwaka 2023. Chuo cha VETA Chunya kimejengwa kwa kuwekewa miundombinu ya kuweza kuwezesha kutoa mafunzo ya ufundi stadi katika fani kubwa sita. Fani ya kwanza ni umeme wa majumbani, lakini fani ya pili ni ufundi uashi, fani ya tatu tunasema ni ubunifu, ushonaji na teknolojia ya nguo, lakini tuna uchomeleaji wa vyuma, ufundi wa magari pamoja na uhazili au sekretario. Kina uwezo wa kudahili wanafunzi 240 wale wa kozi ndefu, lakini kimewekewa pia miundombinu ambayo inaweza kuchukua wanafunzi wa kozi fupi takriban 120. Hivyo uwezo wa chuo kuwa ni wanafunzi 360 kwa wakati mmoja. Pamoja na kozi ndefu, chuo kinatoa mafunzo ya muda mfupi katika matumizi ya kompyuta, wa udereva wa magari, udereva wa pikipiki na bajaji, lakini pamoja na kozi hizi fupi, lakini pia bado kwenye kila fani muombaji anaweza kuomba kusoma kozi fupi katika labda moduli ambayo anafikiri anahitaji kujengewa uwezo, aidha ni ufundi umeme au uashi ambao ni ujenzi, ushonaji pamoja na uchomeleaji na ufundi wa magari. Kwa hiyo kama nilivyosema, lakini pamoja na hizi fani, chuo pia tumefanya jitihada za kuweza kupata eneo lingine ambalo tutafanya shughuli au tutatoa mafunzo ya kozi fupi katika sekta ya madini, na hasa tukizingatia kwamba shughuli kubwa ya kiuchumi kwa wilaya ya Chunya ni uchimbaji wa madini na hasa dhahabu. Kwa hiyo tayari wanafunzi wanaendelea na masomo na mafunzo mbalimbali kwa vitendo pamoja na nadharia. Kwa hiyo tunawakaribisha sana Wanachunya lakini na Watanzania kwa ujumla kuweza kutumia chuo cha VETA Chunya ili kuweza kujipatia ujuzi na kuweza kuleta tija katika shughuli za kiuchumi na maendeleo ya nchi.
Nipo hapa Chunya nasomea ujenzi. Ujenzi ni kozi nzuri kwa kweli. Wapo wanaoamini kusema ujenzi anaweza akasomea tu mwanaume, lakini hapana, hata wa kike anaweza akasomea ujenzi.
Nimekuja katika chuo hiki cha chuo cha VETA hapa Mbugani Chunya kwa ajili ya kuja kupata mafunzo katika kozi ya umeme. Nimefurahi sana kufika katika mazingira haya kwa sababu kwanza ni mazingira ambayo yametutengenezea, yanatufanya tuweze kusoma kwa urahisi, na nimefurahi kupata kozi yangu ambayo nilitamani kuisomea kwa muda ya umeme, na ipo walimu hapo, nashukuru sana, nimefurahia sana katika mazingira haya.
Napenda kuwashauri wenzangu ambao wako nje, vijana ambao hawana shughuli za kufanya, wanaweza wakaja hapa Chunya wakajifunza. Tusikae tu kusema tusubiri kuajiriwa na serikali. Ajira zipo, tunaweza tukajiajiri sisi wenyewe, sababu tu kwa ujuzi tutakaopata hapa utatusaidia katika maisha ya mbeleni na tunaweza